Ukraine imesema kwamba haitokuwa tayari kusitisha mapambano dhidi yake na Urusi ikiwa Urusi itaendelea kutawala maeneo yake hasa ya ukanda wa Donbas. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine wakati akikutana na mjumbe maalum wa China mjini Kiev na kusisitiza kuwa nchi hiyo iliyokumbwa na vita haitokubali mpango wa amani ambao ulitegemea kujitoa kwa eneo ama kuyaachia maeneo yao baada ya uvamizi wa Urusi. Katika mji mkuu wa Ukraine, mjumbe wa China Li Hui anatafuta kuendeleza mazungumzo yanayoongozwa na Beijing kutatua mzozo huo. Yeye ndiye mwanadiplomasia mkuu zaidi wa China kuzuru Ukraine tangu Urusi ilipofanya uvamizi wake Februari mwaka 2022. Uchina, mshirika wa karibu wa Moscow, haijashutumu hadharani uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, ambayo waziri wake wa mambo ya nje Dmitry Kuleba amesema kuwa amani inategemea heshima ya uhuru na uhuru, uadilifu wa eneo la Ukraine, lakini pia kuondoshwa kwa wanajeshi wa Urusi katika maeneo walioyakalia kuanzia katika eneo la Crimea. Katika mkutano wake na Li, Kuleba alisisitiza kwamba Ukraine haikubali mapendekezo yoyote ambayo hayatahusisha kupoteza maeneo yake au kusitishwa kwa mzozo, wizara yake ilisema. Pia alisisitiza umuhimu wa jukumu la upatanishi la China haswa kuhusu usalama wa nyuklia na kuanza tena mauzo ya nafaka kupitia Bahari Nyeusi ambayo tayari yameshakubaliwa kati ya Urusi na Ukraine kutokana na jinsi Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alivyofanya mazungumzo na kufanya kazi hiyo kwa kiasi kikubwa. Li aliwasili Kiev siku ya Jumanne, wiki tatu baada ya Zelensky kuzungumza kwa simu na kiongozi wa China Xi Jinping. Aliwasili kwa siku mbili za mazungumzo na mamlaka kama sehemu ya ziara ya Ulaya kukuza mpango wa Beijing wa kutatua mzozo huo. Siku ya Jumanne, Kiev ilionya kwamba Ukraine haihitaji upatanishi kwa ajili ya upatanishi. Aidha, kumaliza vita kwa maelewano kwa gharama ya Ukraine hakutafanikiwa. Afisa mkuu wa Ukraine alizungumza kwa sharti la kutotajwa jina akiambia AFP. Beijing imesema lengo la ziara hiyo ni kuwasiliana na pande zote mbili kuhusu utatuzi wa kisiasa wa mgogoro wa Ukraine. Xi ambaye alitembelea Moscow mwezi Machi na amelenga kuiweka China kama mpatanishi asiyeegemea upande wowote, amekosolewa kwa kukataa kulani shambulio la Kremlin dhidi ya jirani yake, wakimwona kwamba pengine yeye ndiye mtu wa karibu zaidi na Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, pande mbili, kwa maana upande wa Moscow na upande wa Ulaya, bado zinaendelea kuchimbiana mikwara. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba bado Moscow haijaweka siku gani itamaliza vita hivyo, lakini pia bado nchi hizo za magharibi zinaendelea kuelekeza silaha zao na pengine kushiriki moja kwa moja katika vita hivyo. Urusi inarusha wimbi la wanajeshi na inarusha wimbi la mashambulizi katika mji mkuu wa Kiev na maeneo mengine ya nchi hiyo katika vita vya karibu na mji kama vile eneo la Bakhmut na Vuhledar. Wakati huo huo, madola ya magharibi yanazidi kuahidi kupeleka mizinga ya vita kwa Ukraine na kuna mazungumzo mengi juu ya mashambulizi mapya ya majira ya joto ya Urusi ambayo pia kwa upande wa Ukraine imesema huenda kuanzia wiki ijayo ikaanzisha mashambulizi ambayo haikuwahi kuyafanya. Hata hivyo, haitakuwa ushindi kwa Urusi wala kwa Ukraine. Kamwe Rais wa Marekani Joe Biden amesema akiwa nchini Poland wiki kadhaa zilizopita, siku moja baada ya ziara ambayo hapo awali haikutangazwa mjini Kiev. Ni aina ya mzozo ambao Margaret Macmillan, mwanahistoria wa vita na profesa aliyestaafu katika chuo kikuu cha Oxford, anasema hatutafikiria tungeona tena sasa wakati mashambulizi ya mabomu ya Ukraine yanapoingia mwaka mwingine, migogoro ya zamani hasa ile ya zama za kisiasa inatuambia nini kuhusu jinsi vita hivyo vinavyoweza kuisha? Jibu fupi ni kwamba ingawa kila mzozo ni wa kipekee na unaelekea kukaidi historia, kushindwa kwa wazi kwa kila upande katika hivi vita hakuna uwezekano, walisema wataalamu. Hali inayowezekana zaidi ni mapigano ya muda mrefu yakiacha pande zote mbili zikiwa zimechoka, lakini zisizo tayari kukubali kushindwa na kusababisha mzozo ulioganda au hatimaye mapatano yasiyofurahisha upande mmoja. Na uwezekano wa kukomesha harakati hizi za uhasama uko mbali zaidi kutokana na kila mmoja kuona kwamba ana uwezo wa kushinda katika vita hivi, lakini kiuhalisia ni vigumu kwa kila mmoja kuweza kushinda vita hivi. Urusi kwa ukubwa wake inaamini kwamba itashinda katika vita hivi, lakini Ukraine kutokana na misaada ambayo inapata kutoka katika nchi za magharibi inaamini kwamba itaweza kushinda katika vita hivi ambavyo vinazidi kuharibu miundombinu yake, lakini pia inazidi kuharibu hali ya amani katika nchi hiyo na raia wake kupoteza maisha, lakini pia kuihama nchi hiyo. Ukraine ilichukua sura ya kimataifa wakati safu za kijeshi za Urusi zilipovuka mpaka mnamo Februari 2022. Mgogoro ambao msafirishaji mkuu wa nishati ya nyuklia na nishati alikiuka uhuru wa nchi ambayo ni jiwe kuu la usalama wa chakula duniani, kamwe haitazuiliwa na nchi mbili au tatu au hata zaidi ya hizo. Marekani na washirika wake walikuwa wepesi kutoa misaada ambayo imekuwa muhimu kwa uwezo wa Ukraine wa kujilinda. Vita vilivyotangulia kama vile vita vya Iraq vilivyodumu kwa miaka 8, miaka 1980 pia vilitegemea usaidizi huo kutoka nje. Kwa nyakati tofauti katika mzozo huu, Urusi imefanana na msimamo wa Iran na Ukraine imeangazia kile kilichofanywa na Iraq katika vita vya Iran na Iraq, ikiwa tu haijakamilika, alisema Jeremy Morris, mmoja kati ya maprofesa wa masomo ya kimataifa katika chuo kikuu cha Aarhus nchini Denmark. Mgogoro huo pia kati ya majirani ulipiganiwa kimsingi juu ya eneo na rasilimali. Silaha za magharibi zilisaidia Iraq kupata mafanikio ya mapema katika uwanja wa vita dhidi ya Iran, lakini kubwa zaidi, ililazimika kutumia mbinu za gharama kama vile mashambulizi ya mawimbi ya binadamu, ambapo nguzo za mizinga zililenga vikosi vya Iraq na kuhatarisha uhasama na kupata hasara kubwa kwa matumaini ya kumshinda adui. Na kulikuwa na vita vya wakala vilivyonufaika juu yake, Morris alisema, akimaanisha msaada wa Marekani kwa Iraq kwa kuendeleza maslahi yake katika Mashariki ya Kati ulikuja kushindwa. Na wakati huu pia anaelezea msaada huo huo wa Marekani ambao wakati huu baadhi ya mataifa ya magharibi yanaanza kujitoa taratibu, kama ilivyosema nchi ya Ujerumani pamoja na Ufaransa kwamba nchi hizo zinaitegemea zaidi nchi ya Marekani katika kupeleka silaha huko nchini Ukraine. Na wakati mawaziri wa ulinzi walipokutana, walimwambia Bwana Lloyd Austin kwamba nchi yake ndiyo yenye mamlaka hasa katika kupeleka ndege za kivita, lakini nchi hizi mbili kwa maana ya Ufaransa na Ujerumani hazina uwezo huo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, na kubwa tumeangazia kile ambacho kimesemwa na Ukraine kwamba haitakuwa tayari kumaliza vita ikiwa maeneo yake yatakuwa chini ya Urusi. Jina langu ni Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe pia.